So story tulivyosikia hivyo tumesikia kwa upande mmoja ya yule mtu aliyeshambuliwa, lakini hajamsikia Hasani mwenyewe kasemaje. So mtu anaposhambuliwa, Hasani ni bondia mzuri na kila mtu maarufu pia na watu ambao wanamchukia, hawezi kupendwa na wote. Inawezekana somehow labda Hasani labda kakifanya, lakini hajafanya vile kama dogo anavyozungumzia, au mpaka kufika hatua watu wanasema sijui mtani Hasani tumtaki zile. So sasa kuzungumza hivyo, lakini nikizungumzia kwa situation juu juu nilivyoiona, yani kwa situation ambayo inaonekana labda kama kweli labda imetokea, sio dogo labda kashambulia sio namba 500, sijui labda kapigwa kishoka cha kichwa. So sometimes unakuta sijui dogo anasema kapigwa kishoka, ukifikiria shoka mtu kupiga kichwa upone vile, au sijui mbwa sijui sita kushambulia kama vile, unaona kabisa naona kuna kitu kama kija balance, kuna kitu hakija balance mimi kwa hiyo sasa kuzungumza kwamba Hasani kazingua au dogo kazingua, kwa sababu mimi napenda sana hata nikimfumaniaga mke wangu, mke wangu namfumaniaga mara kwa mara, najaribu kujiulizaga kwa nini kamfumania wewe, kwa nini umetembea na mke wangu? So lazima balance. Kwa hiyo ukijaji kwa juu juu unaweza kusema da, Hasani mwanangu kakosea, mwezi wa Ramadhani mwanangu unampiga mtu na vinini sijui vishoka, unamchoma visu, sijui unamlukia mbwa, lakini you never know, huenda Hasani naye yuko katika harakati za kujitetea, huenda dogo kweli mwizi, we don't know, we are not sure about that, na hatuna uhakika. Je, what if huyo dogo pia alikuwa mwizi, labda naye alikuwa na silaha? What if Hasani akitoka akisema bwana hao walikuwa wengi, walikuwa 6 8, katika harakati za kushindana akabaki mmoja. Umeona hizo zitu? So ukijaji tu juu juu kwamba Hasani sio dogo, mbona sasa kujaji hicho, lakini
Lakini mkali, samahani, naomba nikukatisha kidogo kwenye hilo. Kuna sheria kama unavyojua, wanasema kujichukulia sheria mkononi wakati mwingine huwa sio kitu kizuri, si ndio?
yeah.
Kwa maana kama Mwakinyo alionekana dogo ndo mwenye makosa, kuna sehemu, kuna vyombo vya sheria ambavyo pia labda pengine unaweza kushtaki. Huoni kwamba Hassan Mwakinyo kwa upande wake, kutokana na brandi yake ya ngumi, uone kwa namna moja ama nyingine anaishusha brandi yake?
Ndio maana nikasema Roger, hii issue inabidi uwe very humble kuijaji, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa, ni bondia class, bondia smart, bondia ambaye mtu kashaenda kufanya kashafika hadi huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana akili. Unajua kufanya mchezo wa ngumi sio kama uko akili timamu. Kwa sababu ngumi is all about mathematics, hesabu. Sasa mtu kufanya hesabu yake una akili timamu. Kwa hiyo ukijaji tu kwamba Hassan Mwakinyo kamzingua yule dogo, ndio maana nikasema mara ya kwanza, what if kwamba yule dogo hakuwa peke yake, alikuwa kama crew amekuja kumzingua Hassan Mwakinyo katika harakati ya kujitetea, Hassan Mwakinyo kamkamata yule peke yake. Kwa hiyo nikijaji juu hivyo itakuwa mtihani. Ndio maana nasema labda tutaweza kujaji wote kwa pamoja. Hassan inshallah akitoka jela naye akikaa kwenye media kama hivyo akizungumza what happened, ndio unaweza ukajaji. Lakini kama kweli ilivyo hivyo ambavyo tunaiona sisi hapa juu juu.